Kutoka Kisii, na mimi kawaida fomu ni Matiang'i. Ukisikia mbaya, leta ndugu yake tumanyane na yeye. Na 2027 farasi ni wawili, Dr. Matiang'i na William Samoei Ruto. Sasa bwana Spika, mimi wacha niongee mambo ya kanisa, na before nichangie bwana Spika, hii mambo tunaongea hapa kuhusu kanisa ni kitu tumeona kwa nation, so tunaongea ile kitu tunafikiria, sio kitu yenye imehappen. Na mimi wakati nilisoma gazeti nilisikia hiyo budget imewekwa, kanisa bado haijajengwa, inaendelea kujengwa. Sasa wacha nitoe maoni yangu. Bwana Spika, unajua State House kikatiba ni nyumba ya rais na si lazima akuwe Ruto. Kulikuwa na mheshimiwa Kenyatta alikuwa State House, tukakuja na Moi alikuwa State House, tukakuja na Kibaki hivyo Uhuru, sasa tuko kwa Ruto. Bwana Spika, mimi nashindwa na Wakenya na saa zingine mimi nashindwa kuelewa Wakenya ni aje. Hii mambo tunaona saa hii haijaanza kufanyika saa hii. Kama ni kanisa ma State House, kulikuwa na kanisa State House kutoka kitambo. Niwaulize, si mnaonanga mapasta wanaendanga State House? Unajua kanisa si lazima ikuwe ati nyumba inajengwa. Hata ukiweka tent, watu wakuja waabudu hapo waombe, hiyo ni kanisa. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Ruto, wewe umejenga kanisa, ni haki yako, sababu Mungu atakupea tiki. Umemletea wafuasi wanaabudu Mungu. Nakumbuka hiyo kanisa haiendi kuabudiwa Ruto. Unajua kanisa ni nyumba ambayo inaabudu Mungu aliye juu. Sasa Ruto atatoka kiti, ataenda nyumbani. Mheshimiwa Matiang'i ataingia huko. Kama hiyo kanisa itakuwa hapo, pia Matiang'i atakuwa kwa hiyo kanisa. Sasa kwa hiyo wakati tutasema nini? Na mimi nataka niambie watu wameleta hiyo mada hapa, tusikuje kupima Wakenya hapa. Uhuru Kenyatta alikuwa State House 10 years, alikuwa na club huko, pombe imejaa huko. Mbona watu wa magazeti hawakusema club iko State House iko na pombe? Saa hii kanisa imekuja sasa, mnaanza kusema. Muache kupima watu akili. Mmesikia nyinyi? Sababu Matiang'i akiingia hapo, hiyo kanisa Ruto atakotoka na hiyo kanisa aende Sugoi, ataje hiyo kanisa State House. Na Matiang'i atakapoingia huko, hawezi pomoa hiyo kanisa. Nani atakwambia atapomoa? Kanisa kama ni kujengwa, mimi nasema kanisa ijengwe, sababu tunataka nchi yetu ikombolewe. Watu wamefanya dhambi wengi sana. Nyinyi unakuwa mnakaa hapa hata kanisa muendi, hata mjuangi kanisa ni wapi. Kazi yenu kutoka Monday mpaka Sunday mko hapa. Sasa kanisa ikijengwa mahali mnapiga tu mdomo hivi. Si muende hata siku moja kanisa msikie ni nini naongewa huko. Jameni, mimi nashinda na Wakenya. Yaani tumefika mahali Wakenya mpaka tunapinga kanisa ya Mungu. Na tunajua kabisa hata Ruto akijenga kanisa wapi, hatuwezi abudu Ruto, tunaabudu aliye juu. Shwari, Wakenya mnaelekea wapi? Na mimi nataka niwaambie mchezo mko nayo wa Kenya. Haki ya Mungu, hii mchezo hamuwezi leta kwa serikali ya Matiang'i. Hii mchezo maliza tu kwa koti ya Ruto. Sababu mimi kama unataka swali, baba mkono niulize swali. Mambo ya kuweko mimi sipendi. Na hiyo ndio serikali ya Matiang'i, hatutaki mchezo. Tunataka Wakenya wako hivi straight. Si Mkenya anabweka bweka tu. Bwana Spika. Spika, kuna swali hapa. Nani kuja?
Ah bwana.
Let this one be a speaker.
Waje huyu
Time nini? Sawa. Sawa.
Ebutu ya Matiang'i, niko na tu nataka for as long as you are criticizing the government, lakini pia sema ile mazuri yenye serikali imefanya hii Kenya.
Yes. Swali ni moja. Yes. Yes. Kama hii yenye nimesema sasa.
Saa hizi tunaona Ruto amefanya tu kazi miaka ngapi? Hata ya tatu haijaisha.
Miaka 3.
Tulienda uchaguzi mwezi wa 8. Hatuja baada amefanya kazi 2 years 7 months.
Yes.
Sasa swali yangu ni hivi.
Unasema nini? Bwana, wacha niongee ile kenye mimi nataka kuongea. Sababu mimi niko kwa serikali.
Yes.
For as long as you are criticizing the government of William Ruto, also praise what he has done. Sasa ile swali nilikuwa nayo na nilikuwa nataka kusema kuuliza, kwa vile mna praise Mr. Matiang'i alifanya kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hiyo sio serikali yake. Sasa saa hizi venye mnataka Matiang'i arudi akuja akuwe president, hatujaona Kenya amefanya. Ile ilikuwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Sasa
Order, order. Order, wewe, order bwana.
Ken, ngojea kwanza. Ile Kenya nilikuwa nataka kusema, mimi niko kwa serikali, lakini don't criticize the government.
Yes, I've heard.
Sawa sawa.
Nimekusikia.
Bwana Spika, unaona venye memba wamechanganyikiwa hapa. Sasa Bwana Spika, unajua sasa watu wakati mimi nimekuja hapa nimesema Kenya William Ruto amefanya kama ni ukweli anajenga church Statehouse. Mimi nasema Bwana Ruto jenga kanisa, sababu Ruto huwezi kuwa Statehouse forever. Na nimesema kuwa Ruto akijenga hiyo kanisa, mwingine akikuja huko hata kama ni nani, hata kama ni Matiang'i, hawezi kubomoa hiyo kanisa. Sasa mimi nasema hivi, kama kanisa inajengwa na Wakenya tuhubiriwe tuokoke, sababu saa hii tumechanganyikiwa. Wakenya ni wale wale tu. Mimi nataka Mheshimiwa Matiang'i akikuja kiti apate Wakenya wote wameokoka, hakuna maandamano, hakuna kutusiana. Lakini sasa nimesema hapa bila uoga, kama hii yenye mnafanyia Ruto ndio mtafanyia Matiang'i, hiyo mchezo hapana, hiyo hapana, hiyo peleka mahali hapana. Sababu sasa, Oria, unataka kuongea peke yako? Sababu sisi kama wafuasi hatuwezi pendelea mutese mtoto wa mtu venye mnatesa Ruto. Ai, hamuwezi tesa Matiang'i tukiona. Mada ya pili, mimi nataka niongee na Wakenya. Kuna mambo tuliona jana Homa Bay. Wananchi wanaenda wanachoma police station kabisa shwari, na alafu mwenye unachoma police station una expect huyu polisi akuje akusaidie wakati uko na shida. Mimi nataka nionye Wakenya, na sana sana wale Wakenya wako na hii mchezo ya kuchoma choma ma police station. Jaribu uone hiyo wakati wa Matiang'i ndio utaona wewe. Hatutaruhusu uchome hospitali, uchome polisi, sasa mtaenda kuchoma hata shule. Kwani mmekuwa wanafunzi? Unajua Bwana Spika, wanafunzi ni wanachomanga dormitory. Mimi nashinda watu wa Homa Bay, mmekuwa wanafunzi, mnachoma polisi. Hiyo mchezo mumalize kwa wakati wa Ruto. Hiyo mchezo kwa wakati wa Matiang'i hatutaki kuona. Tutakuweka ndani bwana. Mimi nataka niongee na Wakenya. Lazima tutii sheria ya nchi yetu. Tusikuje kuharibu nchi yetu sababu ya William Ruto. Baada ya William Ruto kuna maisha. Hii mchezo bwana hatutaona wakati wa Matiang'i. Tutanyorosha nyinyi vibaya sana. Thank you very much.